Soma katika Biblia yako, hauhitaji mtu fulani akwambie kwamba kuna pambano ambalo linaendelea, kwa sababu wewe tu mwenyewe tangu kitabu cha Mwanzo unaona kuna mvutano. Kuna mvutano kati ya kufanya yale ambayo Mungu amesema na kufanya au kufanya kinyume cha vile ambavyo Mungu amesema. Kweli au uongo? Kitabu tu cha Mwanzo kinakuonyesha kuna Mungu, kinakuonyesha kuna shetani. Hata tu kwenye juma la uumbaji unaona kuna pande mbili, kuna giza, kuna nuru. Na ukiendelea kusoma katika mafundisho ambayo Yesu aliyafundisha alipokuwa hapa duniani, vielelezo alivyovitoa alipokuwa hapa duniani, Yesu mwenyewe alionyesha kuna pande mbili ambazo ni kama zinavutana. Na alipozungumza alizungumza kwa vielelezo akasema kuna upande mmoja wa kundi la mbuzi, halafu kuna upande mwingine wa kundi gani? Kondoo. Akaendelea kutoa mifano akasema kuna upande mmoja kuna njia nyembamba, wanaopita na kuiona ni wachache. Halafu akasema kuna kundi jingine ambalo wanapita katika njia iliyo pana na wanaokwenda huko ni wengi. Unakumbuka hiyo? Kuna wakati alizungumza akasema upande mmoja kuna mpanzi alikwenda akapanda ngano wakati wa mchana, halafu usiku akaja yule adui akapandikiza magugu. Hizo ni pande ngapi? Ni pande mbili. Kando ya njia nyembamba na njia pana, alizungumza kitu kingine akasema kuna malango mawili. Mlango mmoja ni mwembamba, na anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Halafu anazungumza habari pia za mlango mpana. Kwa hiyo ukiisoma Biblia yako unaona kwamba kuna mvutano wa pande mbili ambazo zinaonekana katika mapambano hayo. Na unaweza ukaziona wazi katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12. Ni kualike ufungue Biblia yako hapo. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Nitasoma hapa kutoka kwa hii Biblia inaitwa King James Version. Fungu la 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana pamoja nao pamoja na malaika zake. Anasema naye hakushinda, wala mahali pake hapakuonekana wapi? Hapakuonekana tena mbinguni. Ukiendelea kusoma fungu la 8 anasema kwa hiyo yule nyoka, nyoka mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaweza ukasoma katika Biblia ya Kiswahili ambayo unayo, lakini inaonyesha kwamba kuna vita ambayo iliwahi kutokea na chanzo cha vita hiyo sio hapa duniani. Chanzo cha vita hiyo sio hapa duniani kwa mujibu wa Biblia. Sasa labda kabla sijaenda mbali, muhusika wa kwanza ambaye anatajwa katika vita hiyo ni Mikaeli. Hivi Mikaeli ni nani? Mikaeli ni Yesu. Mko sahihi kabisa, kwa sababu maana ya neno Mikaeli ni yeye afananaye na Mungu, na huyo ni Yesu moja kwa moja, ambaye yeye pia aliongoza majeshi ya mbinguni. Kwa hiyo huyo ni mhusika wa kwanza anatajwa. Lakini mhusika wa pili ambaye anatajwa tena majina yake yanatajwa tofauti tofauti ni Shetani. Na majina yake hapo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ambayo yametajwa, unaweza ukayakumbuka. Ameitwa nani?
Ameitwa Ibilisi, ameitwa joka, ameitwa shetani, nyoka wa zamani, ameitwa mdanganyifu, si ndio eh? Na ukiendelea kusoma katika Biblia yako utakuta amepewa majina mengi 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 katika Biblia. Ngoja nikutajie mengine machache hapa. Ufunuo 12:9 mpaka 10 tumetaja majina yake: nyoka wa zamani, joka, shetani, Ibilisi. Katika Mathayo 4 fungu la 10 na fungu la 11 anaitwa tena Ibilisi. Katika Mathayo 12 fungu la 24 anaitwa Beelzebuli. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:15 anaitwa Beliali. Katika kitabu cha Mathayo 4 fungu la 3 anaitwa mjaribu, anaitwa adui. Katika Mathayo 13:39 anaitwa mshtaki. Katika Petro wa kwanza 5 fungu la 8 anaitwa baba wa uongo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8:44 anaitwa Mungu wa ulimwengu huu. Katika Wakorintho wa pili 4 fungu la 4. Majina mengi mengi yamepewa hapa. Swali, kwa nini anatajwa na kutajwa na kutajwa na kutajwa na kutajwa na kurudiwa rudiwa tena? Yaani kimsingi nataka nikwambie kwamba kimsingi neno tu lenyewe Ibilisi na neno shetani vimetajwa zaidi ya mara 59 katika Biblia yako ya Kiswahili. Sasa kwa nini Biblia isingeandika habari za msalaba? Jamani, Yesu alikufa, alitupenda, akafa msalabani, akatukomboa kutoka katika dhambi, anatutoa tu katika makucha ya yule mwovu, basi iishie hapo. Kwa nini anatajwa mara shetani, mara Beliali, mara baba wa uongo, mara joka, mara nyoka wa zamani? Kwa nini majina yote hayo yanatajwa? Jamani, karibu karibu mzee.
Anatajwa majina yake kwa sababu anajibadilisha badilisha.
Anatajwa majina yake sababu anajibadilisha badilisha. Haya, asante kwa kujaribu. Ehe, mzee karibu. Anatajwa ili aweze kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima tumfahamu. Na ni kwa nini tumfahamu? Ni kwa sababu tuko tayari katika vita na katika mapambano. Sasa huwezi kupambana na mtu ambaye humfahamu. Eti unakwenda kwenye vita halafu adui yako wewe mwenyewe ambaye unapambana naye haumfahamu. Huwezi ukashinda hiyo vita. Ni kweli au sio kweli jamani? Huwezi ukapambana na mtu ambaye humfahamu alafu ukategemea kupata ushindi. Na Yesu mwenyewe alishazungumza, anasema ni nani kati yenu ambaye anapokwenda vitani asikae chini akapiga mahesabu, au anayetaka kujenga asikae chini akapiga mahesabu? Sasa huwezi ukaenda katika vita hujakaa uchunguze kwamba huyu ambaye ninakwenda kupambana naye ni nani, yukoje, ana sifa zipi, anapambanaje, anatumia mbinu gani, hii vita tunayopigana ni vita ya namna gani, ilianzaanzaje mpaka hapa ilipofika. Ndiyo maana anatajwa tajwa tena na tena na tena na tena na tena ili afunuliwe kwetu tumfahamu vizuri na tuweze kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikueleze kama Mungu asingelikuwa ametupatia nuru ya maandiko haya, isingekuwa rahisi kwetu kuweza kupambana naye. Sasa ngoja tuangalie kidogo mianzo ya haya mapambano. Somo lenyewe linaitwa Pambano Kuu. Ngoja tuangalie mianzo ya mapambano haya. Ukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 492, tunapoanza somo hili, maneno haya yatembee pamoja na wewe kichwani. Roho ya nabii inazungumza maneno yafuatayo. Anasema nabii, hakuna upungufu wowote uliojitokeza katika utawala wa Mungu uliopelekea kuibuka kwa dhambi. Habari za mchana. Narudia tena. Hakuna upungufu wowote uliojitokeza katika utawala wa Mungu uliopelekea kuibuka kwa dhambi. Dhambi ni mvamizi ambaye uwepo wake hauwezi kupata sababu ya msingi. Yaani dhambi Huwezi kujitetea kwamba nimefanya dhambi kwa sababu ya kitu fulani. Dhambi haina kitu cha kuitetea. Tuko pamoja jamani? Dhambi haina kitu cha kujitetea. Tukienda mbele baadaye utaelewa maana ya maneno ambayo nazungumza hapa. Anasema nabii ni fumbo au ni kama kitendawili kisicho na jibu. Kuitafutia sababu ni kuitetea. Ikiwa sababu ya kuwepo kwake ingelipatikana na kuonyeshwa, ingekoma kuitwa dhambi, na maelezo tulionayo juu yake ni yale yanayopatikana katika maandiko kwamba ni uasi wa sheria, ni vita ya tamaa ya uvunjifu wa sheria dhidi ya kanuni ya upendo ambayo ni msingi wa utawala wa ufalme wa Mungu. Hayo ndiyo maelezo kwa ufupi tulionayo ya dhambi na kuanza kwake. Sasa unajua kwa nini Roho Nabii inazungumza kwamba dhambi ni mvamizi ambaye hana sababu ya kuwepo kwake? Ni kwa sababu dhambi ni uchaguzi. Na kwa kweli dhambi ilipoingia ndipo pambano hili lilipoanza. Sasa Roho Nabii inasema kwa upande wa Mungu hakuhusika na uanzilishi wala hakukuwa na mapungufu upande wake ambayo yalipelekea dhambi kuwepo. Ukija katika Biblia kitabu cha Yohana wa kwanza 3 fungu la 8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu lini jamani? Tangu mwanzo. Kwa maneno mengine, mwanzo wa dhambi uko kwa Ibilisi. Uko kwa Ibilisi. Sasa Isaya 14:12. Isaya 14:12. Wajua jamani, tukisema Ibilisi au tukisema shetani, msifikiri tunaongelea habari ya nguvu fulani. Hatuongelei habari ya nguvu fulani au mawazo fulani mabaya. Umeshawahi kusikia mtu anasema pesa ni shetani? Umeshawahi kusikia? Sasa pesa ni pesa, pesa haiwezi kuwa shetani. Shetani ni shetani, pesa ni pesa. Sawa jamani? Hiyo ni shetani tu anajaribu kujificha ficha. Yaani shetani sio nguvu fulani au mawazo fulani au mtu fulani katili. Kuna watu huwa wanafanya mambo mabaya mpaka mtu mwingine anasimama pembeni anasema, yule jamaa ni shetani. Simewahi kusikia mambo kama hayo? Sasa yule ni yule, mtu ni mtu, shetani ni shetani. Yeye shetani yupo, ni kiumbe kabisa ambacho ni halisi. Yaani kama wewe mwanadamu ulivyo kiumbe, yani wewe hapo ni halisi, wewe hapo unayenisikiliza hapa, ndivyo na shetani naye alivyo halisi. Sasa Isaya 14:12 Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Kwenye Biblia ya Kiingereza utakuta neno Lucifer. Lucifer ni neno ya Kiebrania, maana yake nyota ya alfajiri. Kwa hiyo Biblia ya Kiswahili inazungumza ewe nyota alfajiri. Biblia ya Kiingereza King James Version utakuta neno Lucifer. Ndio tulipopata jina kwamba shetani kabla ya kuasi kwake aliitwa nani jamani? Aliitwa Lucifer. Lakini Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka wapi? Mbinguni. Sasa mtu akikwambia kwamba pesa ni shetani, wewe unafikiri pesa zilianguka kutoka mbinguni? Au mtu anasema yule mtu pale yule ni shetani, huyo mtu alianguka kutoka mbinguni? Shetani mwenyewe tunaposoma historia yake katika maandiko, Biblia inasema alianguka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Kwa hiyo asili yake sio hapa duniani. Fungu jingine utalikuta katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 9. Tumeshasoma pale, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani udanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hapa duniani alifanya kuja, lakini yeye hajazaliwa hapa, hakuumbwa hapa, alikuwa huko juu mbinguni. Mahali pengine Yesu anazungumza anasema, nilimuona shetani akianguka kama umeme.
Yaani asili yake sio hapa. Hapa duniani alifanya tu kuja. Na nini ambacho kilisababisha akaanguka katika dhambi? Yaani zile cheche zile za dhambi, zile cheche za dhambi zile zilitokana na nini? Biblia inasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hiyo ni Ezekiel 28 fungu la 15. Kwa hiyo alipoumbwa, Biblia inasema alikuwa namna gani?
Kamilifu.
Mkamilifu. Maana ya neno mkamilifu, mkamilifu ni bila mapungufu, isiyo na mawaa, isiyo na makosa. Kwa hiyo alipoumbwa alikuwa yani kiumbe ambacho kiko kamili, kiko timamu. Sasa nisikilize vizuri. Maana nyingine ya ukamilifu, na kuongezea sasa kwenye uelewa huo uliokuwa nao, uelewe maana nyingine ya ukamilifu ambayo inazungumziwa hapa katika Ezekiel 28 fungu la 15. Unaifahamu lakini ulikuwa hujawahi kufikiria. Ukisikia wanasema huyu mtu ni punguani, maana yake ni nini? Amepungua wapi? Akili, si ndio eh? Kwa hiyo huyo hayuko kamili, amepungua. Tuko sawa sawa jamani? Sasa shetani alipoumbwa, aliumbwa akiwa na akili ambazo ziko sawa sawa. Sasa maana ya kuwa mkamilifu kiakili ni nini? Maana yake aliumbwa akiwa ni kiumbe chenye uhuru. Anaweza kuchagua kupenda au achague kuto kufanya nini? Kuto kupenda. Huo ndio ukamilifu ambao pia Biblia inauzungumza, pamoja na huo ukamilifu mwingine uliokuwa unaufahamu. Ngoja nizungumze kwa maneno haya. Kama angeumbwa kwa namna ambayo atake au asitake atazitunza amri za Mungu, atake au asitake atamsujudia Mungu, atake au asitake atakuwa mtiifu kwa Mungu, apende au asipende atamcha Mungu. Angeumbwa hivyo bila yeye mwenyewe kupewa mambo halafu akachagua mwenyewe, asingekuwa kiumbe kikamilifu. Angekuwa ni kiumbe chenye mapungufu. Asingekuwa anaweza akatofautishwa na robot. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Hebu kama tuko pamoja nipungie mkono basi kidogo. Ah, basi. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ukamilifu ambao tunaongelea hapa ni ukamilifu wa pamoja na uhuru wake wa kuchagua. Sasa huo ukamilifu wenyewe unaweka hatari ya kiumbe ambacho kimeumbwa aidha kuchagua kufanya mapenzi ya Mungu au kuchagua kuto kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Ni kwa sababu Mungu alipoviumba viumbe vyake, ameviumba viumbe vyake ili aweze kuhusiana navyo. Sasa hizi simu hizi ninaweza nikazifundisha na nikaziamrisha. Nikaiamrisha hii simu kwamba kila ikiamka asubuhi iwe inaimba nyimbo za Kristo. Nikaiamrisha hii simu kila siku asubuhi ikifika saa 11 inaanza kukariri mafungu ambayo yako kwenye Biblia na sauti inatoka kabisa. Lakini nikuulize swali, unafikiri ni kweli kila ikitokea saa 11 hii simu inafanya hivyo, hii simu itakuwa inampenda Mungu? Kwa nini sasa inatoa maneno ya Mungu asubuhi na inatoa nyimbo za sala wakati wa asubuhi? Ni kwa nini? Imeamrishwa na haina uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe jamani. Sasa Mungu hakutuumba hivyo sisi wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka sisi wenyewe kwa hiari yetu na kwa akili zetu na kwa ufahamu wetu tuchague kumpenda. Haleluya jamani. Sio kwa vitisho. Sio kwa vitisho kwamba unakuja kwenye ibada kwa sababu unaogopa moto wa milele, unatoa zaka na sadaka kwa sababu unaogopa kuingia Motoni, unatunza sabato kwa sababu unaogopa kuingia motoni. Hapana, unatakiwa kuyafanya hayo kama mwitikio na msukumo unaotoka moyoni kwamba ninafanya hivi kwa sababu ya kwanza, kwa kuwa Mungu ananipenda na amenipatia vitu hivi viweze kuwa baraka kwangu, na mimi nimechagua kuzipokea baraka za Mwenyezi Mungu. Haleluya jamani. Sasa shetani ambapo aliitwa Lucifer wakati huo, alipoumbwa aliumbwa akiwa katika hali ya ukamilifu. Sasa dosari iliingia alipoanza taratibu kuanza kutamani madaraka ambayo Mungu alikuwa nayo peke yake, na kuanza kutamani heshima ambayo Mungu peke yake tu ndiye aliyekuwa nayo. Akaanza kutamani nafasi ambayo yeye hakupaswa kuwaza kuwa nayo, kwa sababu yeye ni kiumbe kama vilivyo viumbe vingine. Na ndipo unapokuja katika kitabu kimoja kinaitwa The Story of Redemption, ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15, pale Roho ya Nabii inasema Lucifer alianza moyoni kutamani kunyakua hiyo nafasi ya Mungu. Na kwa sababu Mungu anaona kila mahali, ana uwezo wa kujua kila kitu, anafahamu kila kitu Mungu wetu jamani. Hata ukiwaza kitu moyoni anajua. Ukichukia mtu moyoni, unatembea huku unampungia mkono, unamchekea tabasamu la kinafiki, unaweza kumdanganya mwanadamu, lakini Mungu moyoni anafanya nini jamani? Anaona. Ukitoa zaka pungufu, ukatoa sadaka pungufu, Mungu anakuona. Sisi hapa wachungaji hatuwezi tukajua, Pastor Temba hatajua, mzee wa kanisa hatajua, shemasi hatajua, lakini Mungu moyoni mwako anajua kinachoendelea, anajua. Na alipomtazama Lucifer moyoni mwake, akaona huyu dhambi tayari ya tamaa imeanza kumuingia, akamuita, akakaa naye, akamuonya, akamwambia hapana, hiyo njia unayoiendea sio njia nzuri, ni njia ambayo itakupoteza. Na Roho Nabii inazungumza ikisema, Lucifer alipokuwa mbinguni kabla ya uasi, alikuwa malaika wa cheo cha juu kabisa. Heshima yake ilikuwa mara tu baada ya heshima ya Yesu. Uso wake kama wa malaika wengine ulikuwa uso wa upole, na wakati wote alionyesha kuwa na furaha. Uwezo wake wa kiakili ulikuwa wa hali ya juu sana na uliopanuka mno. Alionekana mwenye uwezo mkubwa kabisa wa kiintelijensia. Maumbile yake yalikuwa yenye fahari ya hali ya ukamilifu. Mwendo wake ulikuwa bora sana na ulileta fahari kubwa mbinguni. Alikuwa na nuru ya pekee iliyong'aa sana katika uso wake na kuzunguka umbo lake. Alikuwa malaika mzuri kuliko malaika wote huko juu mbinguni. Unaona, Mungu alikuwa amemuumba akiwa kiumbe kizuri. Halafu alikuwa na cheo cha juu kabisa, yani ukitoka kwa Mungu tu mwenyewe, cheo kinachofuata sio cha wale wazee 24 wanaozunguka kile kiti cha enzi, sio cha wale viumbe wenye macho pande zote, wale viumbe wale wanne ambao tunawasoma katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Ezekieli pia, wala cheo kilichokuwa kinafuata ni cha Lucifer mwenyewe. Lakini bado akatamani madaraka ya juu zaidi, na ndipo unapokuja katika Ezekieli 28 fungu la 17 anasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Isaya 14:13 na 14 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Kwa hiyo Lucifer kwa sababu ya kujitazama akajiona yeye ni mzuri, akadhani yeye ni bora zaidi kuliko Mungu kwa sababu ya muonekano wake na nguvu na mvuto ambao Mungu alikuwa amempatia, akatamani kujiinua juu kuliko jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwekea nafasi yake, na hiyo ikapelekea anguko lake.
Sasa Roho Nabii inatoa maelezo ya ziada, anasema baada ya Mungu kwenda kumuona katika kitabu sasa hicho cha The Story of Redemption, kisa cha ukombozi, ukurasa wa 13 mpaka ukurasa wa 15, anasema baada ya Mungu kuwa amekwenda kumuona, akamuonya, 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 akawa asikii, Mungu aliamua kuita kikao. Na kwa nini Mungu aliita kile kikao? Aliita kile kikao kwa sababu huyu shetani huyu ambaye wakati huo aliitwa Lucifer alimtazama Yesu akamuonea wivu na madaraka yake, na alipoonea wivu na madaraka ya Yesu Kristo akatamani kuwa juu kuliko Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anajiona yeye ni kiumbe kizuri. Labda nikueleze kitu kingine. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, Yesu Kristo anaitwa mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini jamani? Misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo alianza kuonekana katika hali ya mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, tangu huko zamani. Sijui kama mnaelewa kitu ambacho nazungumza hapa. Kwa shetani alipojiangalia uzuri ambao Mungu alimuumba, yaani Yesu mwenyewe alimuumba shetani katika uzuri ule, akamwangalia Yesu na muonekano aliokuwa nao. Na huo muonekano ni upi? Ni ule ambao Yohana Yohana yule wa Yohana Mbatizaji. Sitaki kusema Yohana wa kisiwa cha Patmo, ni Yohana wa ubatizaji, Yohana wa ubatizo. Alipokuwa akihubiri, Yohana 1 fungu la 29, alipomwona Yesu akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini jamani? Dhambi ya ulimwengu. Kwa muonekano ambao Yesu alikuwa nao hapa duniani, ambao Yohana alipomtazama akaona ni muonekano wa mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, na alikuwa amevaa umbo la kibinadamu. Ndio muonekano ambao shetani alimuona nao Yesu mbinguni, akamdharau akasema, ninataka nipande cheo changu kiwe cha juu zaidi kuliko huyu, maana mimi ni mzuri kimuonekano kuliko huyu. Kwa kikao ambacho Mungu alikiita, aliita viumbe wote ambao walikuwa mbinguni, akafafanua na akawaambia, jamani, yeye huyu Yesu Kristo na mimi tuko sawa sawa. Heshima nilionayo ni sawasawa na heshima alionayo. Mimi na yeye tumekuwepo milele na milele kabla nyinyi viumbe wengine hamjaumbwa. Kwa hiyo aheshimiwe kama vile ambavyo mimi naheshimiwa. Unajua, baada ya hapo shetani na yeye akaenda kuita kikao kingine. Akaenda kuita kikao kingine, akaanza kushawishi malaika, jamani, huu ni uvamizi wa haki, nimenyang'anywa haki, nyie wenyewe angalieni, hata mkiangalia tu mkitulinganisha mimi na huyu Yesu, mnafikiri nani ambaye anafaa kuwa na cheo cha juu zaidi? Mimi hiki cheo nimenyang'anywa na sasa nitakichukua kwa nguvu. Sasa ngoja nikusomee mambo jinsi yalivyokuwa kwa haraka. Anasema Roho Nabii anasema Story of Redemption ukurasa wa 14 na 15 sasa. Anasema huku akificha makusudi yake, aliita mkutano wa malaika. Alileta ajenda ambayo ilimhusu yeye mwenyewe. Kama aliyeumizwa, alihusianisha jinsi ambavyo Mungu alimpatia kipaumbele Yesu kama jambo lililomfanya yeye kuonekana amepuuzwa. Na anasema nabii aliwaeleza kwamba utamu na uhuru wote waliokuwa nao malaika ulikuwa unakwenda kufika mwisho wake. Je, kama asingekuwepo kiongozi mwingine, yani Yesu Kristo, ni nani ambaye malaika wangempatia heshima yao? Hapo sasa alikuwa anajilenga yeye mwenyewe kwamba kando ya Yesu Kristo wamweke kando, yeye ndiye ambaye alikuwa anastahili kupata hiyo nafasi. Aliwatamkia kwamba amewaita pamoja awahakikishie kwamba asingeweza kuvumilia tena huu uvamizi wa haki zake na uvamizi wa haki zao pia, na kwamba yeye asingemsujudia tena Kristo, na kwamba atajitwalia heshima hii ya juu kabisa juu yake yeye mwenyewe ambayo alidai ilipaswa kuwa ya kwake, na kwamba angekuwa kamanda wa wote ambao wangekubali kuwa chini yake na kuisikia sauti yake. Roho Nabii anasema palitokea mzozo miongoni mwa malaika, ambapo sasa unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 7 ndipo Biblia inasema kukawa na vita wapi jamani? Mbinguni. Na hii vita ambayo inazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo ni vita ya huo mzozo uliotokea. Ukija kwenye kitabu cha Waefeso 6 fungu la 12, Biblia inazungumza ikisema vita vyetu Kupigana kwetu sisi au kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hiyo vita ile haikuwa vita ya damu na nyama, kwamba ni vita ya kimwili sasa wakashikana wakapambana. Hapana, ilikuwa ni vita ya hoja. Nani anastahili heshima ya juu kabisa? Nani akitoa maagizo asikilizwe? Je, ni Yesu Kristo au ni Shetani? Na ndiyo vita ambayo utaikuta kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Hii Biblia yote inasimulia kisa cha mapambano ambayo yapo kati ya Mungu na Ibilisi. Haleluya jamani! Kwa hiyo mapambano yale hayakuwa mapambano ambayo yalikuwa ni mapambano ya kimwili.